Hai mama.
Hai, karibu.
Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo.
Haya, tuambie unatokea halmashauri gani?
Ah, mama mimi nipo halmashauri ya Ilala.
Ilala, Municipal Council, Dar es Salaam. Ehe. Sasa wewe, ehe, tuambie kikundi chako au wewe mwenyewe?
Mama, mimi shida yangu nataka nijue utaratibu sasa.
Utaratibu hujui wewe Joa ni mtoto wa mjini kabisa kwa kweli. Eh, utaratibu wa mkopo upi?
Mimi sio mtoto wa mjini mama. Eh?
Utaratibu wa mkopo upi?
Utaratibu wa kukopa maana mimi ni msusi.
Wewe ni msusi?
Ndiyo.
Pongezi sana. Unasukia wapi? Una kijiwe rasmi au wewe unasukia nyumbani au kule Mwenge? Enzi hizo mimi nasukaga rasta, nilikuwa nakwenda kukaa pale chini ya mti naanza kusukwa fasta na wasusi wasusi kama sita.
Mimi
Wewe unasukia wapi?
ninasikia hapa nipo Ilala Bungoni hapa maeneo ya mtaa wa Sharifu Shamba.
Na kujua huko hasa huko Ilala Bungoni, Sharifu Shamba, nyumbani kwako una kisaluni chako au una
Nina kis, mimi nipo kwa mtu hapa ndo nipo kwenye mkataba, ni saluni ya mtu.
Ehe, ni saluni ya mtu. Kwa hiyo wewe unataka nini? Unataka sasa upate mkopo, si ndio? Na wewe ni msusi, si ndio?
Ehe, ndiyo.
Wewe wazo lako unataka ufanyeje sasa? Ukipewa hizo hela ufanyeje? Mfano,
Be,
ukipewa huo mkopo unataka ufanyeje hapo ulipo?
Mi nikipewa mkopo nataka nipate frame nifungue saluni yangu, niwe na ununua nywele nauza nywele, saa vitu vinavyohusiana na urembo hapa saluni.
Mhm, mhm, mhm. Ulitakiwa uende serikali ya mtaa.
Mm,
Ukienda serikali ya mtaa uambie, nyinyi si mnajua anwani yangu mimi hii hapa, ehe. Mimi hapa ni nyumbani, lakini pia ni ofisi, mimi nasuka changu hiki hapa, mkeka wangu huu hapa, mimi hapa nasuka, napata kipato, rekodi zangu hizi hapa, naomba mnitambue.
mm, Ndiyo,
Unanielewa?
ndiyo.
Wale wanakutambua kwamba tunamjua huyu Joan yuko hapa anasuka, na sisi ni mashahidi, watu wanakwenda pale wanasuka na rekodi zake hizi hapa.
Mm, ndiyo.
Wakisha kutambua wewe, unaichukua ile barua yako, unaenda kwa afisa maendeleo ya jamii wa kata yako,
Mm,
unamwambia mimi ni mfanyabiashara ndogo ndogo wa nini, nasuka na kuuza nywele, sijui hata kama nauza bunda tatu bunda nne, ndo mimi hapa na barua yangu hii hapa.
ndiyo. Sawa. Eh,
Yule anakuambia hivi, barua ya serikali ya mtaa iko wapi? Hii hapa. Sawa, nataka nikusajili kwenye mfumo wa kidigitali kwamba wewe ni mfanyabiashara ndogo ndogo, kwa sababu hizo hela ndo zinakupa wewe kipato, unakula, unatunza familia, unafanya na mengine.
ndiyo. Eh,
Sawa. Anakuuliza una kitambulisho wewe cha NIDA? Wewe unajikuta kitambulisho cha NIDA unacho au huna?
Ninacho.
Safi sana, makofi kwako mpaka hapo ulipo, mpigieni maua. Mbona sioni amshei nyie watu, mtu anaongea mambo mazuri hapo, mmekaa tu mnaangalia angalia.
Mm,
Tupeane na ushirikiano, zungusha share like hapo, watu wengine waje. Haya ndio maswali tunaeleza majibu, wengine hawapo. Kesho tena unakutana na swali hili hili, inachosha. Sasa wewe kama na NIDA wewe unayo, wewe umeshapiga hatua kubwa.
ndiyo.
Huyo afisa maendeleo ya jamii ukimpa barua yako hiyo na kitambulisho cha NIDA, anakusajili kwenye mfumo wa wafanyabiashara ndogo ndogo ambao unaishia kwenda kukopeshwa mtu mmoja mmoja, mwanamke au mwanamume, sio kikundi.
Mm, mm,
Akisha kusajili atakwambia hivi, lengo la kukusajili utambulike pamoja na NIDA yako ulionayo ifungamanishwe utambulisho wako, ni upate kitambulisho cha kidigitali maalum kwa ajili ya mfanyabiashara ndogo ndogo.
mm.
Gharama yake 20,000. 20,000 hiyo ni kwa ajili ya miaka 3.
Ndiyo.
Umenielewa vizuri?
Nimekuelewa mama.
Anakusajili habari zako zote humo, zinakwenda kwenye mfumo, unapewa control number, unalipa 20,000 yako, zinaenda hazina kule,
Ah, okay.
unapata namba yako ya kitambulisho wakati hicho kitambulisho kinakwenda kuchongwa ili uletewe kizima kizima.
Ah,
Kitambulisho hicho unaenda nacho benki ya NMB Kusema mi nimekuja, barua yangu ya serikali ya mtaa hii hapa, namba zangu za kitambulisho cha mfanyabiashara ndogo ndogo hizi hapa, mimi nimesajiliwa kwenye ule mfumo.
Mm.
NMB watakuja kukutembelea wewe, sawa?
Ndiyo. Sawa mama.
Watakuja kukutembelea wewe, wanaangalia kazi yako unayofanya, watakwambia ufungue na akaunti hapo kwao.
Eh, ndio. Mm.
Ukifungua akaunti hapo kwao, hiyo hela kidogo unayopata, unajua ujasiriamali unahitaji discipline, unahitaji nidhamu ya fedha, unahitaji nidhamu ya fedha.
Ndio. Mm.
Hebu niangalie nywele zangu, napenda dawa gani?
Wewe unataka ukopeshwe na benki, huna hata akaunti.
Eh.
Sasa wataaminije kama wewe unafanyaga hiyo kazi na hela zako haziingii? Akili zako zinaanza kubadilishwa, fikra zinaanza kubadilishwa. Unaweka hapo hiyo akaunti yako, NMB wanakwambia bwana, wewe unaomba milioni ngapi kwa
Uhitaji.
Eh.
biashara yako hii? Anza na milioni kadhaa, kwa sababu unatakiwa uanze na milioni na hela yoyote mwisho milioni 4. Kwa hiyo wanakukadiria kulingana na walivyokutembelea, sawa?
Mm. Mm.
Na wewe kama unataka kukua, acha kwanza, nataka milioni 4, utaulizwa maswali utashindwa kujibu.
Ndiyo mama.
Lazima atakwambia wewe anza na 500,000, wewe anza na milioni, wewe anza na milioni na nusu, kulingana na maelezo uliyoyatoa na ushahidi uliopo.
Mm.